Jambo lingine au masuala lingine ni ndugu yetu ambaye ameuliza suala hapa akisema ya kwamba yeye auliza kuhusu habari ya kumfanyia mtoto aqiqa, na pia vile vile asema sijui kutamka hili neno, sijui ni hakika, sijui ni akika ama nini, naomba mnijulishe zaidi. Ni aqiqa kwa ain. Kama ni msomi wa Kiarabu basi ni ain, sio alif wala sio ha. Ni aqiqa. Kwa hivyo unapopata mtoto ni kwamba katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukizaa mtoto ni kwamba ni sunna kumchinjia mbuzi. Kama ni mtoto wa kiume umchinjie mbuzi wawili, na kama ni mtoto wa kike umchinjie mbuzi mmoja. Hii ni katika miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallam. Ametueleza katika mafundisho yake kwamba tuwafanyie watoto wetu baada ya kuwazaa katika siku yao ya saba, tuwachinjie mbuzi wawili kama ni wa kiume, na kama mtoto wa kike tunamchinjia mbuzi mmoja. Utakuta kwenye hadithi ambayo kwamba ilipokewa na Nana Aisha radhiallahu anha, na vile vile hadithi nyingine ilipokewa na Samra. Aisha anasema ya kwamba anil ghulam, yani huyu kijana ambaye kwamba anazaliwa akiwa ni mdogo katika siku ya saba, shatan, yani huchinjiwa mbuzi wawili. Na hii itakuwa ni mukafaatani, yani ni kama kuchinjiwa kwa lengo la yani hii yani kama sada yake mbili, ambapo kwamba sada yake ya mtoto huyu, ambapo kwamba hawa mbuzi wawili itakuwa ni kama yani mbuzi ambao kwamba anachinjiwa na ndio size yake na ndiye wenye yani kutoshelezwa kwa mtoto wa kiume. Baada dhalika wa anil jariya, na mtoto ambao kwamba ni wa kike basi yeye atachinjiwa shati mbuzi mmoja. Hii ni kauli ya Nana Aisha akituelezea habari kama hii. Na hadithi ya pili ni ya Samra, asema kwamba radhiallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alghulamu murtahinun, yani kijana akizaliwa huwekwa katika rahani, maanake huwekwa katika hifdhi ya mtoto, ya mbuzi anayechinjiwa, ule akika anayechinjiwa bi aqiqatihi. Kwa hivyo mtoto huwekwa katika rahani, maana kwamba mtoto huwekwa katika ile hifdhi ya ule mnyama wake anayechinjiwa, tudhbahu anhu yawm as-sabi, ambaye atachinjiwa katika siku ya saba. Wayusamma wayuhlaq ra'sahu, na katika siku ya saba ndio atapewa jina na ndio atakuja kunyolewa zile nywele zake. Na katika swala lako amesema kwamba je, katika kuchinja lazima mimi niwaite mashehe waje nyumbani, labda kwa kuna mnasaba wa dua pale kufanyike mambo mengine, ama itatosheleza tu mimi kuchinja na kumgawa sadaka? Hakuna yani sunna ya kuchinja mnyama kisha kuwa kuna lazima ya kuwaita watu nyumbani wakusanyike. Wakusanyike watu nyumbani inakubalika, lakini kwa lengo la ile sadaka iliyofanyika, yani kuweza kuwalisha chakula pale. Lakini hakuna jambo lingine zaidi ya kuchinja, ni kuchinjwa. Baada dhalika unaweza ukampika nyumbani kisha ukawaita watu ambao ni maskini wakaja wakala wakaondoka, yani kama sadaka yao. Ama ukamchinja kisha ukamgawa nyama zile ukawapeana kwa watu ambao ni maskini, watu ambao ni wahitaji. Na unahakikisha kwamba unafikisha kwa yule mtu ambaye ni mhitaji zaidi, kwa sababu kila sadaka ikifika kwa mtu ambaye ni mhitaji zaidi inakuwa ni bora zaidi kuliko kufikisha sadaka kama hii kwa mtu ambaye yeye mwenyewe si mhitaji hivyo katika ile nyama ambayo kwamba utakaitoa. Tafuta mtu ambaye kwamba ni mhitaji zaidi, hasa katika wale ambao wanaokuzunguka katika majirani zako. Kwa hivyo hayo mengine hakuna ya lazima kwamba lazima uite watu nyumbani, kisha pengine kwa kuna visomo maalumu vitasomwa. Yote haya si lazima wala si muhimu katika aqiqa. Aqiqa ni kuchinja mnyama na kugawa sadaka, ama kumchinja na kupika nyumbani alafu wale maskini wakaja wakachinja wakaja wakala. Hii ndio itakayotosheleza katika kuchinja mnyama wako. Zaidi nikikupa faida katika swala hili ni kwamba wakati mwingine waweza ukazaa mtoto na usiwe na nafasi ya kumchinjia kwa kipindi hiki, yani katika ile siku ya saba ukashindwa kulingana na hali ya kiuchumi ikawa ni mbaya, pengine huna uwezo kwa wakati ule. Si lazima. Inshallah Mwenyezi Mungu anajua nia yako na vile ulikuwa na hamu na hukuweza kufanya, Mwenyezi Mungu inshallah atakulipa kwa ile nia, na Mwenyezi Mungu ataleta ile kheri na baraka na hifadhi kwa mtoto wako kwa sababu hukuweza. Lakini je, utaruhusika kulifanya hili kwa baadaye? Sheria imekupa nafasi, waweza ukamchinjia mtoto wako kwa wakati ule ambao kwamba wewe utakuwa nafasi umepata. Siku ya saba hukuweza, basi saba ya pili ukiweza ni sawa. Ama wakati mwingine wowote wa siku za mbeleni, madamu siku hii ishapita, Kwa hivyo wewe wakati wote tu ikitokea nafasi kama hii waweza kumfanyia mtoto wako sadaka, hata kama imepita muda mrefu, madamu bado ni mtoto na anahitaji kufanyiwa sadaka kama hii. Ukipata nafasi inshallah chinja kwa wakati ule mwingine, pia litakubalika hili, litakuwa limetosheleza wakati ukilifanya kwa mtoto wako inshallah.